Braza, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida.
Kama kawa, kama kalambwanda. Tunaishi bila ushuru, yani tunapumua bila ushuru wote.
Kwa watoto 2000 hawakufahamu, ungejitambulisha kidogo.
Watoto 2000 kama wanifahamu basi, kwa sababu usiwaforce kufanana. Bwana, naitwa Kiwewe Mchaga wa Kishumundu, Baba Solomoni Mchaga kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Comedian, mchekeshaji, mvunja mbavu za watu, mwigizaji mwenye vyeo vyake kibao.
Bwana, hii ni mara ya pili ndani ya Choper TV, lakini leo tumekutafuta hasa lengo kubwa ni kuhusiana na ule msiba uliotokea wa mzee wetu Pembe. Nafikiri kwenye msiba ulikuwepo.
Msiba nilikuwepo na tumshukuru Mungu kwa kila jambo na tulizika salama na 40 imepita na tunaendelea na maisha mengine ambayo yapo.
Wewe Kiwewe ni mmoja hapo ambaye ni mtu ambaye ulikuwa karibu sana na mzee, hilo liko wazi. Ni kitu gani ambacho unahisi mzee amekuachia pengo kubwa katika maisha yako?
Pengo sio ameniachia, pengo ameacha kwa watu wote. Kusema pengo kaniachia mimi maana yake inakuwa kama mimi ndo mwenye familia au nani, mtoto wake. Mimi ni mwigizaji kama waigizaji wengine, na hii pengo kwa tasnia yote ya maigizo kwa upande wa uchekeshaji, comedian. Kwa hiyo ameacha pengo kwa sababu pengo, unasema kwamba pengo anasema walizibiki, lakini tunamshukuru Mungu kwa kila jambo ambalo limetokea kwenye maisha yetu na maisha ya comedian Pembe. Hivyo yani hivyo. Kwa mimi kitu ambacho niachia, ametuachia kazi zake ambazo zipo zinaendelea kuonekana na zinafuatiliwa na Watanzania wengi ambao walikuwa wanamfuatilia na wanampenda Pembe.
Kiwewe ulikuwa mtu wa karibu sana. Ni kipi ambacho unahisi ukikikumbuka unasema da, sasa kuna namna mzee kuna kitu alikuwa anafanya katika tasnia?
Kikubwa ni kazi tu, kwa sababu mara mwisho ndo nilifanya naye mimi kazi yangu moja nilifanya naye ya comedy mara ya mwisho kabisa nakumbuka. Nilimuita akashiriki kwenye kazi yangu ya uchekeshaji ambayo ipo YouTube huko. Kwa hiyo ni kazi ya mwisho, na alipokuja na alicheza sini kama mbili hivi, baadaye akaondoka. Basi nakumbuka hivyo tu, kwa sababu tulipiga story, tulicheka, tulienjoy, kwa sababu marehemu alikuwa ni mtu wa matani. Ukikaa naye lazima ucheke, mufurahi, muenjoy. Kikubwa ni nakumbuka ni hicho tu, ucheshi wake tu nitaukumbuka, vituko vyake. Vile vile nitamisi lile rungu lake, nani atakuwa analibeba kwenda nalo location. Kikubwa ni rungu, kwa sababu watu wengi bila ukimwona Pembe lazima unaona na rungu lake. Na sisi kipindi kile tuliomba, nilikuwa mimi na Mtanga, tuliomba lile rungu lipelekwe makumbusho ili vizazi vinavyokuja wewe wanaliona. Liwe kama kwenye kumbukumbu, lipelekwe makumbusho, watu waende wakawa wanaliona kwa wajue kabisa kulikuwa na mchekeshaji anatumia rungu ambaye ni Pembe, comedian mchekeshaji. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho tu, kama itawezekana basi lipelekwe kwenye makumbusho ya taifa, liwekwe pale watu wanaliona na kazi zake ziwe pale. Basi Watanzania wanaenda wanajua kwamba kulikuwa na comedian hatari sana kutoka Tanzania.
Okay. Tokea mmeomba hilo rungu lipelekwe makumbusho mpaka sasa hivi ni mmepata mrejesho gani?
Hatujajua kama limepelekwa ama bado, ama lipo kwenye familia ndani limewekwa, lakini kikubwa vitu vya kuenziwa, vile vitu vya kuwekwa sehemu, basi watu wanacheki, wanaangalia basi kazi za msanii ambayo alikuwa amezifanya, kwa sababu watu wataka kujua Pembe ameacha nini. Basi kikubwa ndio ameacha rungu lake, kwa sababu alikuwa anakuambia rungu lake lina miaka zaidi ya 20, miaka 20, umri wa mtu mzima sasa hivi ana mke na watoto, na watoto kibao anao. Kwa hiyo ile rungu lile ndio.
Okay, Kiwewe una miaka mingapi kwenye tasnia ya filamu?
Mimi sanaa nimeanza 2001. 2001, kwa kupiga mahesabu, mtazamaji mwenyewe kashapiga mahesabu nipo na miaka mingapi. Mimi sasa kuumiza kichwa cha sana nikaanza kupiga mahesabu, mwisho wa siku nitaomba calculator nianze kupiga mahesabu. Kwa hiyo washajua miaka mingapi. 2001 ndo nimeanza Kaole, nikaingia 2003. Kaole ndo nikajiunga 2003 kufanya sanaa. Mpaka hivi sasa nipo kwenye sanaa hii. Si mchezo, tunakomaa na hedi, tunakomaa na kichwa.
Okay. Kipindi unaenda Kaole ulimkuta mzee Pembe?
Niliwakuta wale ndo walikuwa waasisi pale wa uchekeshaji, yeye na Senga.
Ndio niliwakuta pale wakichekesha. Mwisho wa siku basi waliondoka wakatuachia sisi tuendeleze gurudumu la sanaa. Niliwakuta watu wote, Pembe, Senga, Mkono wa Mkonole, nilimkuta Bimwenda, Bihindu, marehemu Bihindu, Steven Kanumba marehemu, Vincent Kigosi Rei, Mainda Joali, Matumaini, Benny Blanco, yani wasanii wengi walikuwepo pale ambao tukopo niliwakuta pale. Mwalimu Kevin, Kemi, Mogo Mchungu, wapatu wa Swebe Santana Nunda walikuwa pale, Maniu, kuna Mama Shaka alikuwepo. Wasanii wengi sana niliwakuta pale, timu kubwa, yani timu kubwa walinipokea kwa mbwembwe, nami pale nilienda pale nikafika. Basi walinipokea, nakumbuka walinipokea, sio kwamba walinikata, kwa sababu mimi nimetoka nienda underground pale msanii chipukizi, lakini nilionyesha moto wangu akanikubali. Nilikubalika na mastaa, mastaa walinikubali kwa ajili ya kipaji changu, kwa ajili ya kipaji walikiona wao. Kwa mwisho wa siku ndo hivyo, mpaka nikaondoka Kaole, nikaelekea kwenye The Comedy Show, The Comedy Show, nikaondoka zangu, nikaacha maisha mengine yanaendelea Kaole, lakini baadaye nikarudi tena Kaole baada ya kwenda kusoma Bagamoyo chuo cha sanaa. Baada ya kwenda kusoma tena nikarudi Kaole, tulikuwa tunafanya mazoezi. Ndio hivyo.
Okay, Kiwewe, da. Umeelezea vizuri kinoma noma. So nilitaka kujua kitu kimoja kwa sababu unajua wasanii wanasema ustaa ni zigo la mwiba. Wewe katika career yako ya sanaa since day one mpaka sasa, nafikiri ustaa umeuonja sana na mpaka sasa hivi unaendelea kuulamba. Nini faida yake na nini effect ya ustaa?
Hakuna effect, maana kusema effect kuna tatizo. Au usanii ni kazi, kama kazi nyingine, si tunaishi.
Kuna wakati unatamani kuishi maisha ya uswahilini alafu ustaa unakuzuia.
Natamani, lakini sasa ndio nikwambia sanaa, usanii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi sichukuliagi kwamba mimi watu wananionaje, mimi naishi ninavyotaka mimi. Kwa sababu ukisema uishi wanavyotoka wao, utakuwa hautaingia kwenye vibanda vya mama ntilie ule, hautataka mambo mengine yaendelee, utaogopa. Lakini mimi naishi nao, mimi jamii yangu ndio hiyo, kwa sababu mimi uchekeshaji mimi ambao nawachekesha ni watu wa kawaida. Muona jamii ya Uswahilini tu ndo wananikubali mimi. Kwa hiyo mimi sioni tabu kuingia kwenye supu za jerojero zile, mapupu, bandama zile, ngozi, supu za ngozi napiga, kwa sababu si chukuli kwamba mimi ustaa wao ndo wanavyonichukulia, lakini mimi najiona mtu wa kawaida tu, najichukulia kawaida. Kwa hiyo ukisema ujichukulie, ujikweze, ukweze usanii wako, ujikweze wewe ndio mkubwa, basi vitu vingine vitakukosa. Mimi nipo kwenye misiba, nipo Uswahilini, nipo ngumi zikitokea Uswahilini na mimi naenda kuamulia, naingia kati, tunapigana vile vile, napasuka fresh. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo siwezi watu wanapigana nisiamulie sema star nikakaa hivi, watu wanauana, watu wanapigana visu na mimi naingia fresh. Wewe ndio utajua msanii, lakini wewe fresh tunaingia tunapambana kwenye Uswahilini, kwenye vyakula nini, kwenye sherehe mimi nipo. Tunapambana, tunakula wote. Kwa hiyo ukisema uchukulie wewe ndio star, vitu vingine vingi vitakukosa, vitakupita. Lakini ni faida kufahamika, kwa sababu mambo mengi unayapata. Umeelewa? Kufahamika kuna mambo mengi, vitu vingi yani unavipata kwa uchipu, yani kwamba kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa upate kwa mfano kwa pesa ya juu, wewe unapunguziwa, sometimes unasafiri bure, kishikaji watu wakikuona twende unasafiri bure, unapanda yani vyombo vya usafiri unapanda bure nini, kwa sababu ya kufahamika. Kufahamika nako ni kuzuri kwa sababu unakupunguzia vitu vingi vingi. Umeelewa? Kwa mfano mimi, nikiuza vitumbua hapa na mwingine auze, watu watakuja kununua kwa msanii. Watakuja kununua kwa sababu wanakuja kufuata jina. Vitumbua vyangu havina vyovyote wala nini, lakini nitavitangaza vitumbua hivi kutoka Kishumundu. Vitumbua vizuri nini, watu watakuja.
Okay, Kiwewe, tofauti na sanaa ni misha gani ambayo unaifanya?
Umeelewa? Mimi sasa hivi ni mtangazaji na nipo pale Sibuka FM 94.5, natangaza pale na kipindi changu Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10. Kwa hiyo vile ni mtangazaji, vile vile mimi ni mtunzi, producer, director, mambo mengi, mwalimu, nafundisha vikundi vya sanaa mbalimbali. Kwa hiyo ndio hivyo, na vitu vingi. Mimi vile vile mchoraji, Mimi vile vile mtunzi wa story kwenye magazeti. Umeona, kwa vitu ambavyo ndio nilianza hivi vitu ambavyo utunzi kuandika kwenye magazeti ni vitu ambavyo nilianza kabla sanaa. Vitu nilianza kabla sanaa. Vile vile ni fundi carpenter, fundi useremala, ni kazi zangu.
Kwa msanii upcoming anayekutazama sasa hivi hapa kupitia Choper TV, anatamani labda kujiunga na mambo ya sanaa, afanyaje ili aweze kukufikia kwa urahisi? Kwa sababu umesema ni mtunzi na pia ni mwalimu wa sanaa.
Kikubwa kwa sababu watu wengi wanahitaji kuingia kwenye hii fani. Wanahitaji kwa sababu washaona kwamba inalipa. Ndio maana kipindi kile ulikuwa ukiokota makopo unaonekana mweu chizi. Hizi chupa hizi ukiokota unaonekana chizi. Sasa hivi kumbe imeonekana kama ni fursa, ni ajira, watu wanapata kazi. Wote ukimwona mtu kaokota makopo umshangai. Zamani ukimwona mtu kaokota makopo kaachiwa radhi na mzazi wake. Yule tayari kishaanza kuokota makopo. Lakini sasa hivi ni kazi. Kwa hiyo hii nayo sanaa ni kazi. Tunawakaribisha waje waingie kwenye sanaa kama kweli wana vipaji vya uigizaji. Waingie wafanye kazi, kwa sababu kazi ambayo inalipa. Sisi wenyewe tunaishi kwa ajili ya hii kazi, hatuna ofisi. Mimi sina ofisi, natoka hapa si unaenda kwenye kampuni huko wapi? Hamna. Mimi hii sanaa ndio inaniweka mjini. Naishi kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo wakaribie sana, wajiunge kwenye vikundi. Sisemi niwakaribishe mimi kwenye vikundi langu, hapana. Kama kuna vikundi wajiunge popote pale, kama kuna vikundi vya sanaa basi wajiunge wafanye kazi. Sio wanaingia kutokana na fulani akafanya sanaa. Ingia kwa sababu unahitaji hii iwe kazi yako ya maisha. Usiingie kwa ajili ya kutafuta wanawake, kwa ajili ya kutafuta wanaume kwenye kazi. Kwa sababu sanaa sio malaya. Hii sio malaya. Wengine wanakuambia simpeleki mwanangu atakuwa malaya. Malaya ambaye atakuwa mwenyewe tu, lakini sio kazi ambayo, kwa sababu inaheshimika mpaka ina wizara yake. Wizara ya Sanaa na Utamaduni na kwa hiyo ni kazi ambayo inaheshimika. Tuna waziri wetu Mwana FA. Kwa hiyo ni kazi ambayo ni kazi kama kazi nyingine.
Okay, mzee Kiwewe, una neno gani la kuambia wapenzi watazamaji wa Choper TV na Watanzania kwa ujumla, pande zote za Tanzania?
Kikubwa kufuatilia kazi zetu au kazi zangu za sanaa ambazo nazifanya kwa sasa hivi, naziweka pale YouTube. Ukiingia YouTube andika Kiwewe Comedy, kuna kazi nyingi nimefanya na Kingwendu, nimefanya na Matumaini, nimefanya na Bambo, nimefanya na wasanii wengi, zipo pale Kiwewe Comedy. Ukiingia YouTube pale unapata kazi zangu. Subscribe pale, share and comment, kuniunga mkono, mambo mengine yaendelee ya kazi. Vile vile wasiache kuangalia hii channel ambayo ipo hapa YouTube pale, inapatikana hapa, una subscribe, una share link, unasambaza kote ujumbe huu ambapo iwafikie watu wengi, channel iende viral, iende mbali zaidi. Na wewe unamgaia mwenzako interview, unagawa link, kwa hiyo tunapata sisi maukoto. Bila nyinyi sisi hatui sisi. Kwa hiyo nyinyi ndio mnatufanya sisi tuwe tuishi. Kwa hiyo nyinyi mna hapo kwenye kialama chekundu hapo chini kwenye kengele, una subscribe hapo, unagonga hiyo alama hapo una nyekundu, afu mambo yanaendelea. Wasiache kuangalia hii channel. Entertainment, habari, news, vitu vyote vya wasanii, ma interview yapo hapa Choper TV, yani Choper TV mpango mzima. Kiwewe kama kawaida ndani ya nyumba, ndani ya Choper TV. Naam.
Okay, jina langu ni Chopa underscore.